Asante sana. Amen. Bwana asifiwe. Yesu asiyebadilisha mtu sio Yesu. Yesu ambaye unakwenda anakupa mtoto ila anakuacha Baamedi sio Yesu. Naomba nianzie hapo, yani ndo nishaanza. Yesu ambaye anakusaidia biashara iliyokuwa imekufa inafufuka, alafu anakuacha na ulevi sio Yesu. Yaani Yesu ambaye ashughuliki na dhambi, huyo sio Yesu. Alikuja kufanya kazi namba moja kuliko zote ya kuwatoa watu kwenye nini? Dhambi. Nipe Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Yaani hilo ndo jambo kubwa. Jipime kila siku, usijipime na miaka mingapi unayo kwenye kuabudu na kuja Jumapili makanisani. Kila siku jipime namna ambavyo dhambi haikuwezi. Ila ukiona bado unachezea chaki, bado uko kwenye dhambi, ndugu yangu, haujakutana na Yesu, umekutana na kitu kingine kabisa. Mathayo sura ya kwanza, naomba tusome pamoja. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake nani? Yesu. Huyo Yesu sasa, kwa nini anaitwa Yesu? Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa kazi ya kwanza ya Yesu sio tasa azae. Kazi ya kwanza ya Yesu sio aliyekuwa amefilisika atajirike tena. Kazi ya kwanza ya Yesu si mgonjwa apone, kwa sababu hata ukipona unaweza ukafa pia bila kuumwa. Kwani kila anayekufa anaumwa? Mimi nikwambie, wanaofia hospitalini ni wachache kuliko wanaofia uraiani. Labda kama hujakagua ukaona. Ni wachache wanafia hospitali, yani kwamba alipelekwa akalazwa miezi 6 sasa amefariki, ni wachache. Lakini alikuwa anatembea mara akajisikia kichwa kimeanza kumuuma, jioni akafa, ni wengi. Alikuwa mzima akapanda gari kuelekea Morogoro, kufika Chalinze dereva akajaribu kuovertake, kumbe lori linakuja. Hao ni wengi kuliko wale wanaokufa kwa kuumwa. Kwa unagundua mbali ya kuponywa, Yesu anaweza kuponya, lakini kupona sio kitu ambacho kilimleta Yesu pekee. Kitu cha kwanza ni cha kwanza, ndo hiki. Hii imetajwa wakati malaika anamtokea Yusufu wakati anapanga kumwacha nani? Mariamu kwa siri. Anasema Mariamu amenisaliti, Mariamu amezaa nje, kwa hiyo mimi namwacha. Wakati anawaza hivi, ndo maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokea kwenye ndoto. Ukianzia mstari wa 18, malaika akamtokea kwenye ndoto akamwambia, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, aje akusaliti, aje atoka nje na mtu. Hii mimba si ya mwanadamu, mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii hapa. Kwa maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na sasa akaeleza kwa kuwa mimba ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio Roho Mtakachafu. Kwa hiyo haiwezekani mtoto wa Roho Mtakatifu akakuacha na uchafu. Yesu si mtoto wa Roho Mtakatifu? Au wewe unasemaje? Yesu ni mtoto wa Roho Mtakatifu. Mama yake ni mwanadamu, lakini baba yake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kwanza walisema hivyo kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya kwanza. Hebu tuende Luka kwanza. Kilichozaliwa kinaitwa kitakatifu. Haiwezekani kije kwenye maisha ya mtu kisimfanye mtakatifu. Kwa hiyo ukiniambia ulipokea Yesu na bado dhambi ziko pale pale, unatania. Yesu ni kitakatifu. Kikija mahali kinatakatisha. Kikija mahali kinatakatisha. Kinatakatifutisha. Hii hapa. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Endelea. Huyo atakuwa mkuu. Yesu atakuwa mkuu. Wameshaeleza atakuwaje. Unajua kwa nini tumekusanyika hapa? Ni kwa sababu Yesu ni mkuu. Yaani aliondoka zaidi ya miaka 2000 lakini tunaendelea na ibada kana kwamba alikuwepo. Ni mkuu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. 33. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Tuendelee. Mariamu akamuuliza malaika, litakuwaje neno hili maana mimi sijui mwanaume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Na wewe unachokihitaji, nikupe siri, sio mtaji wala hela wala, unahitaji Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akija juu yako anaweza akasababisha ukazaa kitu bila kuwa na vitendea kazi vyote. Kwa sababu jaribu kufikiria, hakuna kokote mwanamke atazaa bila mbegu ya mwanaume. Kwa maana yake mwanamke hata awe kwenye majira ya kushika mimba bila kupata mwanaume azai. Lakini inawezekana wewe ukawa na wazo la biashara ila hauna mtaji. Roho wa Mungu akija juu yako anaanzia kwenye wazo, anakuelekeza uendeje hili ligeuke kuwa kitu. Sio, umenielewa? Kwa Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunenea kwa lugha tu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kusababisha uzae ulichokibeba ndani, na sio watoto tu, biashara iliyoko ndani, huduma iliyoko ndani, vipawa vilivyoko ndani. Na kuanzia leo Roho Mtakatifu aje juu yako katika jina la Yesu. Kuanzia leo Roho Mtakatifu aje juu yako na kile ulichokibeba ndani kitoke nje kwa jina la Yesu. Huduma itoke nje kwa jina la Yesu. Biashara itoke nje kwa jina la Yesu. Kila ulichobebeshwa na Mungu kukizaa duniani usiondoke nacho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa akija juu yako Roho Mtakatifu anachukua rasilimali chache ulizonazo, anasababisha jambo kubwa. Mama.